We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi?
Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi?
Asante.
We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu.
Karibu sana mjomba.
Asante mjomba.
Maana sio kawaida yako, wewe mara nyingi ukitaka kuja hapa lazima uwe unaanza kuniambia mjomba, mimi nakuja, mimi nakuja, lakini sasa hivi kidogo umeona kama umenifanya unaweza nini surprise. Surprise.
Ni kweli mjomba, hapa mimi ni nyumbani, sio mpaka nikija nitoe taarifa. Na isitoshe wewe ni mjomba wangu na anasemaga mjomba ni mama. Kwa hiyo wewe ni kama mama yangu.
Hivi kumbe kuna msemo wenu unaita mjomba ni mama eh? Kwa hiyo mimi mama tena?
Hamna mjomba, ni kweli mjomba ni mama.
Wewe kwa sababu babu yako amekufa na bibi yako amekufa, basi unaona mimi sasa ndio wa kunitania, si ndio? Mjomba wewe. Basi sawa, mimi niseme karibu karibu sana, na hapa ndio nyumbani kwako kama ulivyosema, na vile vile umesema mjomba ni mama, basi na mimi niseme tu sawa, kama mjomba ni mama, basi mimi ni mama. Karibu nikulee mwanangu.
Asante.
Labda ujio wako au ndio hivyo hivyo tu, umekuja tu, umekuja tu. Hebu niambie kwanza ujio wako umekujaje?
Nitakuwa hapo kwa muda mrefu, kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Basi karibu sana mjomba.
Asante sana.
Karibu. Baba. Sala.
Abe.
Vipi mwanangu? Ulikuwa unafanya kazi ndani mwa? Basi sawa. Sasa Sabla, mimi natoka. Hakikisha naishi vizuri. Sawa? Na kama kuna lolote chochote kitu cha kutaka kupata, basi nyinyi mtapata, kwa sababu mimi nitachelewa kurudi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo msije mkanisubiria mimi. Sawa? Tunaanza kuhangaika kwenye mihangaiko, kuna mambo mengi, kuchelewa na kuwahi. Lakini leo nina asilimia kubwa sana ya kuchelewa. Kwa hiyo nyinyi mtaendelea, sawa?
Sawa.
Shangazi. Basi mimi niseme hilo limeisha hilo. Wewe baki hapa muda wowote, wakati wowote, chochote utakachokuwa nacho wewe mimi nifikishie. Kama la kutatua kwa mdomo tutatanua, na kama kutatua kwa uwezo wa kipesa vile vile tutajaribu kupambana nayo. Haya mjomba.